Pia kama wewe ni mama mjamzito unaweza ukatumia haya mafuta ya belly butter, maana yanasaidia sana pale ambapo tumbo lako linazidi kuwa kubwa na unakuwa na ule mwasho mwasho unaotokana na kuvutika kwa ngozi. Haya mafuta yanasaidia sana sana sana, na pia bei yake sio ghali sana, mtu yote anaweza akayatumia, hata kama sio mama mjamzito unaweza ukayatumia na pia ukapata matokeo mazuri sana. Mambo vipi wapendwa, karibu tena katika chaneli yangu, channel ambayo unaweza ukajifunza utunzaji wa ngozi pamoja na utunzaji wa nywele. Kama unapenda hii mada, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini pamoja na kengele ya notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu pale ambapo nita upload. Napenda kuwashukuru watu wote ambao mnaendelea kuangalia video zangu, ambao mna subscribe, mna comment, na washukuru sana sana sana. Kama kawaida, napenda ifahamike kwamba mimi sio mtaalamu wala daktari wa ngozi. Kwa hiyo kabla hujatumia bidhaa yoyote ile ambayo nitahitaji, hakikisha kwamba umeonana na daktari wako, hasa wale watu ambao wana matatizo ya ngozi, daktari wako akushauri na kisha unaweza ukatumia hicho kipodozi. Na pia kama wewe ni mama mjamzito, hakikisha kwamba unamwona daktari wako kabla hujatumia hivi vipodozi, maana vinaweza kukuletea madhara kwako wewe pamoja na mtoto wako. So, twende kazi. Siku ya leo nataka tuongelee mada sensitive kidogo. Nataka tuongelee ni lotion gani nzuri ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuondoa michirizi kwenye mwili wako. Kwanza kabisa tufahamu nini maana ya michirizi. Michirizi hutokea pale ambapo ngozi yako itatanuka kwa haraka sana. Na kwa nini ngozi yako inatanuka kwa haraka sana? Hii inaweza kutokana labda na ujauzito. Kama una ujauzito, ngozi yako huwa inatanuka haraka sana na hivyo kupelekea ngozi yako kuwa na michirizi. Na pia kwa wale watu ambao wanaongezeka unene kwa haraka sana, inaweza ikawapelekea wao kupata michirizi, au wale watu ambao wanapungua kwa haraka sana, inaweza kupelekea wewe kupata michirizi. Pia unaweza ukapata michirizi pale ambapo una balehe, kwa wale wanaume ambao wanatanuka labda vifua, wanatanuka mwili, misuli inaongezeka, au kwa wale wanawake ambao mahipsi yanaongezeka, tako linaongezeka, inapelekea wewe kupata michirizi. Pia michirizi inatokana kwa kurithi. Hiyo kama familia yako ina historia ya michirizi, kuna uwezekano na wewe pia ukawa unayo, au labda mwanao utakayemzaa anaweza akapata pia michirizi. Pia ifahamike kwamba wataalamu wamefanya utafiti ni lotion gani au ni mafuta gani ambayo yanasaidia wewe kutoa michirizi, na wamegundua kwamba hakuna mafuta yote yale ambayo yanaweza kukusaidia wewe kutoa michirizi yote. Hiyo haiwezekani, maana michirizi ni kitu ambacho kipo katika mwili wako. Ila haya mafuta ambayo yapo ambayo unayaona yanatangazwa yanasaidia tu kupunguza ule muonekano wa michirizi, lakini sio kwamba inaondoa moja kwa moja. Kwa unaweza ukapunguza, au labda kuna uwezekano labda ukiwa unatokea na michirizi unaweza kuwa una muwasho, au labda ngozi yako ikawa kavu sana. Kwa haya mafuta inasaidia kuondoa ule uwasho na kufanya ngozi yako iwe laini ya kuvutia na pia kupunguza muonekano wa ile michirizi. Kwa hiyo ifahamike kwamba hakuna mafuta yoyote hapa duniani ambayo yanaweza kuondoa michirizi moja kwa moja. Labda kama unayo au ushawahi kuyatumia au labda bibi yako amekupa, unaweza uka comment down below ili tuweze kujifunza wote, au sio? So baada ya kusema hivyo, nataka leo tuongelee ni mafuta gani au ni body lotion gani ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kupunguza muonekano wa michirizi katika ngozi yako. Twende kazi. Mafuta ya kwanza ambayo yanaweza kusaidia wewe kuondoa michirizi, nimeandika kila kitu hapa kwa ukiniona naangalia hivi chini jua kwamba ninasoma. So haya mafuta yanaitwa Palmer's Cocoa Butter Massage Body Lotion. Haya ni mafuta mazuri sana kwani yana argan oil, yana shea butter na yana cocoa butter ambayo yanasaidia kukupa ngozi yako kuwa na unyevu, kuondoa ukavu katika ngozi yako, kukupa ile ngozi yako kuwa na muonekano vizuri na kupunguza ule muonekano wa michirizi. Hii Palmer's Cocoa Butter Massage Body Lotion inaweza ikatumika kwa mtu yoyote yule mwenye ngozi ya mafuta mengi, mwenye ngozi kavu, mwenye ngozi mchanganyiko, na pia mtu mweupe au mtu mweusi anaweza akatumia, kwani hii inafanya ngozi yako iwe laini ya kuvutia, yenye mvuto, inakuwa nzuri na kupa unyevu ule sahihi.
Hii Palmer's Cocoa Butter Massage Body Lotion unaweza ukaipaka mara mbili kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaipaka asubuhi na ukapaka jioni. Na ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi, na kushauri utumie Palmer's Skin Therapy Oil. Ukitumia hivi vitu viwili kwa wakati mmoja, utaweza kuona kwamba ile michirizi inafifia siku hadi siku. Na pia ifahamike kwamba unahitaji kutumia hii Palmer's Cocoa Butter Massage Body Lotion kwa muda mrefu sana ili uweze kupata ile matokeo ambayo unayataka. Mafuta ya pili ambayo yanaweza kusaidia wewe kukukinga na kuondoa muonekano wa michirizi katika mwili wako ni Bio Oil Skincare Body Oil. Haya ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya kukupa unyevu ambao unahitajika katika ngozi yako, kung'arisha ngozi, kuondoa ukavu katika ngozi yako. Na pia hii Bio Oil Skincare Body Oil unaweza ukaitumia usoni. Kwa hiyo sio lazima tu utumie mwilini, unaweza ukaitumia usoni ili kupata ule ung'aavu mzuri ambao unavutia. Na pia unatakiwa utumie haya mafuta kwa muda mrefu ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ukiwa unapaka usikate tamaa, usije ukapaka kwa wiki 3 au wiki 2 afu uone matokeo ukakata tamaa. Unatakiwa upake kila siku mara mbili kwa siku ili uweze kupata matokeo mazuri. Kabla sijaendelea mbele, nataka niseme kwamba haya mafuta mawili ambayo nimeyataja, Bio Oil Skincare Body Oil pamoja na Palmer's Cocoa Butter Massage Body Lotion, mtu mwenye ujauzito anaweza akayatumia na akapata matokeo mazuri sana. Sasa tuendelee. Lotion nyingine inayofuata ambayo itakusaidia wewe kukukinga na kusaidia kupunguza muonekano wa michirizi katika ngozi yako ni Paula's Choice Skin Smoothing Retinol Body Treatment. So hii ni nzuri sana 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 kwa watu ambao wana michirizi au ambao wana ngozi kavu, inasaidia kuondoa haya matatizo yote. Pia ifahamike kwamba haya mafuta mama mjamzito hashauriwi kuyatumia, kwa kama ni mjamzito usiyatumie. Na pia haya mafuta bei yake imechangamka kidogo, kwa hiyo inabidi uwe makini pale ambapo utapokuwa unataka kuyanunua. Haya mafuta ni mazuri sana kwani yana kitu ambacho inaitwa retinol, na retinol inasaidia sana katika kufanya ngozi yako iwe inavutia, kuondoa ule uzee ambao unatokana na stress za maisha, au labda jua kali limekupiga au una mawazo sana alafu ngozi yako inaonekana chakavu, haina mvuto, imefifia. Hii retinol inasaidia katika kuondoa hilo tatizo. Na pia hii Paula's Choice Skin Smoothing Retinol Body Treatment ina shea butter ambayo inasaidia katika kukupa ule unyevu unaohitajika katika mwili wako, na pia inafanya uwe na rangi moja kuanzia juu mpaka chini. Unaweza ukatumia hii Paula's Choice Skin Smoothing Retinol Body Treatment usoni, kwa sio lazima tu utumie mwilini, unaweza ukatumia usoni. Na pia ni kwa ajili ya watu wote, kama una ngozi sensitive, kama una ngozi ya mafuta mengi, una ngozi mchanganyiko, unaweza ukaitumia na ukapata matokeo mazuri. Lotion ya nne nzuri ambayo inaweza kukusaidia kukukinga na kupunguza muonekano wa michirizi katika ngozi yako ni Madema Stretch Marks. Haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kulainisha ngozi yako, kupa ngozi yako unyevu ambao unahitajika, na pia inakupa rangi moja kuanzia juu mpaka chini. Na pia hii Madema Stretch Marks ina kitu ambacho inaitwa Nimedi. Mungu wangu, hili jina ni hatari. So ina kitu ambacho inaitwa Nimediticon. Nitaandika hilo jina hapo chini ili muweze kuiona, pamoja na hyaluronic acid, ambapo hivi vitu viwili vikichanganywa pamoja inasaidia katika kupunguza muonekano wa michirizi katika mwili wako. Haya mafuta ni mazuri sana, anaweza akatumia mtu yoyote yule, lakini sina uhakika kama mama mjamzito anaweza akatumia. Kwa hiyo kwanza muone daktari wako akushauri, alafu kisha unaweza ukatumia au usiyatumie. Haya ni mazuri sana katika kulainisha ngozi yako, kupa ngozi yako unyevu ambao unahitajika, kupa mng'ao mzuri. Haya mafuta ni mazuri sana, ni mepesi, yanapenya katika ngozi yako haraka sana. Kwa hiyo pale ambapo utayapaka yatapenya fasta katika ngozi yako na kufanya ngozi yako iwe laini na kuacha ngozi yako isiwe na ule mnato mnato ambao hauhitajiki. Unaona watu wengi wakipata matokeo mazuri kupitia haya mafuta. Bei yake imechangamka kidogo, kwa unatakiwa uwe uangalifu kidogo, nenda kayatumia alafu uje kutupa feedback umeonaje. Mafuta ya tano ambayo yanaweza kukusaidia kukukinga na kupunguza muonekano wa michirizi katika ngozi yako ni mafuta ya Belly Butter. Haya ni mafuta mazuri sana kwani yana shea butter na vitamin E ambayo yanasaidia kufanya ngozi yako iwe na muonekano mzuri, ngozi inakuwa laini, inavutia. Na pia kama wewe ni mama mjamzito unaweza ukatumia haya mafuta ya Belly Butter, maana yanasaidia sana pale ambapo tumbo lako linazidi kuwa Na unakuwa na ule mwasho mwasho unaotokana na kuvutika kwa ngozi, haya mafuta yanasaidia sana sana sana, na pia bei yake sio ghali sana, mtu yote anaweza akayatumia, hata kama sio mama mjamzito unaweza ukayatumia na pia ukapata matokeo mazuri sana. So guys, hayo ndio mafuta ambayo nilikuwa nataka kushare na nyinyi siku ya leo, mafuta ambayo yataweza kukusaidia wewe kukukinga na kupunguza michirizi katika ngozi yako. Nenda kayatumie, uje kutupa feedback, au kama ushawahi kuyatumia au unajua chochote kuhusu haya mafuta niliyoyataja, unaweza ukacomment hapo down ili kila mtu aweze kujifunza. Asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kupenda na kushukuru na kutakia kila la heri. Bye.